Na tunaelekea mahakamani kwani mshtakiwa wa tano katika kesi ya mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja na dereva wake, amepasua mbarika mahakamani na kueleza jinsi yeye pamoja na maafisa wanne wa polisi wanaotuhumiwa katika kesi hiyo walivyowavizia na hatimaye kuwaua watatu hao. Mashahidi 38 wametoa ushahidi kuhusiana na mauaji hayo. Tusikize yanayojiri kwa sasa.
Naam, katika kesi hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani na afisa wa polisi ambaye aliweza kuandikisha taarifa hiyo ya mshukiwa wa tano ambaye ni Peter Ngugi Kamau. Na katika taarifa hiyo mahakama imeweza kuelezewa kwa undani jinsi alivyokuwa akitoa taarifa hiyo kwa mapolisi, alivyoandikisha taarifa hiyo akifafanua mauaji hayo vile yalivyotendeka. Na kulingana na taarifa hiyo ya Peter Ngugi ni kwamba mwaka 2016 mwezi wa Juni tarehe 23 ama tarehe 22 aliweza kukutana na mmoja wa washukiwa ambaye ni afisa wa polisi Frederick Leliman, ambaye aliweza kumwelezea kwamba kuna kazi angetaka amsaidie, na kazi hiyo ilikuwa ya kumaliza mmoja ambaye alipoteza maisha yake, ambaye anaitwa Josephat Mwendwa. Na kulingana na yale mazungumzo ambayo yaliweza kufanyika hapo siku ya kwanza walivyokutana, alipewa shilingi 2,000 kama nauli yake ya fare, na wakaweza kukubaliana wakutane tarehe 23. Na katika siku ya 23 Peter Ngugi ambaye alikuwa anakaa katika mtaa wa Dagoretti waliweza kukutana asubuhi mapema siku ya 23 na kwenda katika kituo ama mahakama ya Mlolongo ambapo aliweza kuonyeshwa mshukiwa ambaye alikuwa anatafutwa. Na baada ya kesi yao kusikilizwa, ambayo alikuwa pamoja na Josephat Mwendwa alikuwa pamoja na wakili wake Willy Kimani pamoja na taxi driver ambaye alikuwa anaitwa Joseph Muiruri. Walivyokuwa wakitoka mahakamani, aliweza kupiga simu kwa Frederick Leliman kumwambia kuwa wale ambao walikuwa wanataka wametoka, lakini Josephat Mwendwa ako na watu wengine wawili. Na kulingana na taarifa ambayo imeelezewa mahakamani kwamba aliweza kuarifiwa kwamba hawa watu wote ni waizi, hivyo basi akaweza kuwafuata vile walivyokuwa wakienda. Na tumeweza kuelezewa kwamba baada ya watu hao watatu kukamatwa waliweza kupelekwa katika kituo cha polisi cha Syokimau na kufungiwa hapo ndani, na baadaye maafisa wa polisi ikiwemo Peter Ngugi pamoja na Frederick Leliman waliweza kwenda mpaka Mlolongo ili kupanga kile ama vile watakavyofanya mpango huo wa mauaji. Na tumeweza kuarifiwa kwamba wakati wakiwa katika hoteli moja itwayo Connections kule Mlolongo, waliweza kupokea simu wakiambiwa kwamba Willy Kimani amepata fursa na kumpigia mke wake na kusema kwamba wameweza kukamatwa na hawajui pale gari lao lilipo, na hivyo basi waliweza kurudi katika kituo cha polisi cha Syokimau na kuwashika tena na kwenda katika msitu ulioko katika barabara kuu ya Nairobi na Mombasa, na hapo ndipo kulikuwa na mazungumzo kwa muda wa masaa matatu hivi wakitaka kujaribu kujua ni vipi watawaua watu hawa, lakini mahakama imeweza kuarifiwa kwamba ilikuwa suggestion ama Leonard aliweza kusema kwamba tusiwaue hawa, manake ni kama kwamba mpango wetu umejulikana, lakini tumeambiwa kwamba Leliman alisisitiza kwamba ni lazima watu hawa wauawe. Hivyo basi kwa kutumia mfuko wa plastiki wa nailoni pamoja na kamba waliweza kuwanyonga watu hawa watatu na kisha kuweka kwenye buti, na pale pale ilidaiwa kwamba walienda paka mto wa Oldonyo Sabuk na kuweza kutupa miili ile. Pia gari lile tumeweza kuarifiwa kwamba liliwachwa katika mtaa wa Limuru, na ni kesi ambayo bila shaka imezua hisia tofauti ama mbali mbali, maanake kulikuwa na watu wengine pale kotini tuliona wakilia, na mahakama iliweza kusema kwamba kesi hii itaweza kuendelea hapo kesho, ambapo kuna video ambayo tunatarajia iweze kutazamwa na mahakama. Kumbuka kwamba kesi hii kufikia sasa ni mashahidi 39 na bakia ambao wameweza kutoa tetesi zao ama wameweza kutoa ushuhuda wao, ushahidi wao katika kesi hii, na pale kesho video itaweza kuchezwa katika mahakama.